Kuna joto kali linalosababisha maji mengi kugeuka kuwa mvuke na kuacha kiasi kikubwa cha chumvi. Kiasi hicho cha chumvi ni mara 9 kulinganisha na chumvi katika maji ya bahari ya kati. Kiasi hicho kikubwa cha chumvi kimezuia kuwepo kwa samaki ndani yake. Uhai pekee ni aina za bakteria na algae. Wingi wa chumvi hiyo umesababisha density ya maji yake kuwa juu sana, hivyo binadamu huelea tu katika maji hayo bila ya kuhitaji jitihada za aina yoyote. Hello, je, ungependa kufahamu bahari yenye kiasi kikubwa cha chumvi kinachoweza kukufanya wewe uelee bila kuhitaji msaada wa kitu chochote kile? Ungana nami Binti Mselem katika makala hii ya The Dead Sea or Bahari Mfu, ukipenda unaweza ukaiita Bahari ya Chumvi. Bahari hii inayopatikana Mashariki ya Kati inaitwa Bahari ya Chumvi ama Bahari Mfu kwa sababu hakuna uhai ndani yake, yani the Dead Sea. Kwani hakuna uhai ndani yake, na hata hivyo hakuna kiumbe kinaweza kikaishi ndani ya bahari hii. Bahari Mfu inapokea maji yake toka mto Jordan. Bahari hii ina kiwango kikubwa sana cha kupokea maji toka mto Jordan, na asili ya miamba yake ni ya chumvi. Bahari hii maji yake yana kiwango kikubwa sana cha chumvi, density yake ni kubwa sana kiasi kwamba unaweza ukadumkia humo na usizame, ukaanza kusoma kitabu chenye simulizi nzuri ndani yake na ya kuvutia, au hata ukiwa unasoma gazeti lenye habari lukuki, habari kemkem, ukiwa juu ya bahari mfu. Bahari hii haina mifereji ya kutoa maji na kiasi kikubwa cha maji yake yanapotea kwa mvuke. Hali hiyo hupelekea chumvi nyingi kubaki kwenye bahari, kitu ambacho kinakuwa ni sumu ndani yake. Ni bahari ya ajabu mno kuwepo kwenye uso wa dunia, na kama unavyofahamu kwamba mahali popote penye maajabu ya Mungu mara nyingi kuna fursa pia. Hapo kuna watu ambao huchangamkia maajabu hayo na kufanya kuwa ni fursa ya kujipatia kipato chao cha kila siku. Hata katika bahari ya chumvi kuna wajanja waliokuja kutengeneza viwanda vinavyotumia maji na matope ya bahari kama dawa na bidhaa adhimu kwa matumizi ya kila siku. Ipo kampuni ijulikanayo kwa jina la Ahava, moja ya kampuni maarufu inayouza bidhaa zitokanazo na maji na matope ya bahari ya chumvi, zikiwemo bidhaa za urembo. Huu ni mfano wa kuonyesha kwamba matumizi ya bahari ya chumvi yanakuwa kila siku kwa maajabu yake.